Ni juzi tu nimepokea barua ya mmoja katika wanadamu ambao alisilimu na baada ya kusilimu kuingia katika dini ya Uislamu akakumbana na kinachoitwa changamoto mbalimbali za kimaisha. Akaniandikia barua, anatoka katika Uislamu kwa sababu alitarajia kwa kuingia katika hii dini mambo yangekuwa mazuri, lakini kayakuta ni magumu kuliko kule alipotoka, tena huku ni magumu zaidi. Akanilima barua. Nikiwa kama nafasi hii Mwenyezi Mungu amenipa ni fursa hii adhim ya kuweza kusimama mbele ya nyie nyote, sio kwa maana eti nina elimu kubwa kuwashinda au nina misamiati yenye faswaha nyingi kuliko nyinyi au mie ndo mwenye dini yenyewe. Hapana, bali ni uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua kiweje. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua wapi afikishe ujumbe wake. Huu ni uchaguzi wa Allah. Nimeona hili nilizungumze kwa sababu inawezekana ikawa huyu ameyafanya haya kutokana na ugeni wa imani, lakini kuna mmoja katika sisi kazaliwa na imani hii, ila naye ana mawazo kama haya. Ni tukumbushane, mitihani haipingi imani au imani haizuii mitihani. Nikaja na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnasi balaan, watu wenye mitihani sana miongoni mwa binadamu tuwajuao ni mitume, kisha wale ambao wanapenda kuenda kama mitume katika maisha yao. Lakini upande wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humfanyia mtihani. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, hadithun sahih. Mungu akimpenda mja wake humuonja. Kuonjwa, kutiwa katika mitihani hakumaanishi kwamba huyu mtu hapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna maanisha huyu mtu anapendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huenda kule kukabidhiwa mitihani ni kuonyesha namna gani amekomaa katika daraja ya imani. Mtihani haumtoki katika mambo hayo. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila liyajziyahumullahu ahsana ma amilu ila akhiril aya. Chukua aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika waumini, katika ujumla wa kundi la waumini kuna watu pekee Mwenyezi Mungu hao amewapa sifa ya rujula, ujana dume, kwamba kuna waumini hao, lakini hao ni wanaume kweli kweli, sio kwamba wanaoa sana au wana nguvu ya chaji ya kiume kala. Tizama kitu gani kinachowatia katika imani na kupata daraja ya udume, urujula. Anasema moja tu, sadaku ma ahadullah alayhi, hawa waliswadikisha yale walioahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaku ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahba, kuna watu miongoni mwao hao wanaume walifika katika kifo chao kwa sababu ya kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wamekufa katika hali ngumu sana ya kukamata imani. Wa minhum man yantadhiru, na kuna kundi lingine wanasubiri kifo, sasa hivi watakufa, wapo katika hali ngumu, lakini kamwe wama badalu tabdila, hawakubadilisha chochote katika kile walichoahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mifano ni mingi, muda haututoshi, lakini kwa vile naongea na watu wenye thamani kubwa ya akili na ibara na mazingatio na dhikra, na hakika naeleweka, na wakiondoka hapa wataondoka na kitu kitakachowasaidia katika maisha yao kuanzia leo na kuendelea.